La uzima. Yesu yuko hapa tena leo, anataka akutendee muujiza mkubwa ambao hutasahau. Utacheka kicheko ambacho hujawahi kucheka. Haleluya! Mwambie mwenzako umewahi kucheka, lakini kuna kicheko leo utacheka hujawahi kuicheka. Maana atakuja Yesu live, utakutana naye. Alafu naondoka hapa, kicheko utakachocheka, unaondoka huku unacheka huko machozi, huku unacheka huku machozi, huku unacheka huku machozi, kwa sababu amekutendea jambo ambalo hujawahi kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumzie ufanisi wa vita vya kiroho. Ufanisi wa vita vya kiroho. Vita vya kiroho watu wanapiga, vita vya kiroho watu wanapiga, lakini si katika ufanisi, si katika maarifa. Lazima upige vita vya kiroho kwa ufanisi. Bwana asifiwe. Jeshi lolote linalopigana kwa ufanisi, hilo jeshi litashinda. Hata kama maadui zao wana nguvu, lakini wanajua kujipanga, hilo jeshi litashinda. Ukisikiliza na kusoma vita ya 1967 ya Waisraeli na Waarabu, utashangaa jinsi ambavyo vita vinapiganwa kwa mbinu na kwa ufanisi. Alafu haijalishi maadui ni wengi kiasi gani, ni wana nguvu kiasi gani, ukipiga kwa ufanisi lazima ushinde vita. Lazima. Wakati vita vile ya Waisraeli na Waarabu ilipotokea mwaka wa 67, jeshi la Israeli walikuwa watu wachache waliotoka utumwani. Wametoka utumwani mwaka wa 1948, lakini mwaka wa 67 majirani zao wameinuka, wanataka kuwafuta wasiwepo duniani. Lakini wale majamaa wakakaa. Mimi naifuatilia ile vita. Wakati ule waziri mkuu alikuwa Golda Meir, yule mama tena waziri mwanamke, na kiongozi wa Waarabu wakati ule alikuwa rais wa Misri. Majamaa wamejipanga. Ninakumbuka hotuba ya yule mama ilikuwa ya kijasiri. Akasema tuko hapa tunaingia vitani na majirani zetu, wana nguvu, lakini sisi tuna nguvu kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Unapozungumzia vita, tunaye adui asiyeonekana. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, tunaye adui asiyeonekana.
Mstari wa 8. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka na zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Unapozungumzia vita sasa, ona kile kilichotokea, kwa sababu ndio sababu tuna vita. Mnakumbuka Lusiferi alikuwa malaika wa nuru, na ndiye aliyekuwa kwenye kundi la malaika wakuu, na ndiye aliyekuwa kiongozi wa sifa mbinguni. Baada ya kuasi na kutaka kumpindua Mungu, akapanga mapinduzi. Biblia inasema malaika wale wakuu kina Mikaeli wakapigana naye wakamshinda. Sasa baada uhuru unatangazwa mbinguni kwamba jamani, mbinguni ni uhuru, ni utukufu kwa Mungu, ni sifa kwa Mungu. Lakini onyo ikatolewa duniani, humu unamoishi, Mungu mwenyewe akatoa onyo akasema, ole wa nchi na bahari, maana yule adui ameshuka kwenu. Haleluya! Adui amefanya nini? Unatembea duniani ukifikiri kwa mwenyewe, unagombana na jirani yako yule unayehisi kwamba ndio anakuharibia mambo, ukifikiri ndiye. Yuko adui asiyeonekana, na adui huyo alikuwa anakaa mbinguni, na adui huyo alikuwa kati ya wakuu wa mstari wa mbele mbinguni, akatupwa duniani. Alipotupwa duniani, ndiye anayetesa dunia. Dunia inahangaika, watu wanalia, watu Jamaa, kwa sababu ili aweze kupigana vita lazima kuwe na pande mbili zinazohasimiana, vinginevyo asingeweza. Lakini mimi nikutangazie, unayo ushindi dhidi ya vita vya adui, kwa sababu Yesu wako amekufa na kufufuka, naye ameshinda kifo na mauti. Haleluya, haleluya. Lakini katika vita hivi lazima ujue mambo saba kama unataka uipige kwa ufanisi na ushinde. Jambo la kwanza unalotakiwa kulijua na kulifanya, kwanza mjue adui yako. Ni jambo la kwanza. Utashangaa mtoto anaamua kuacha vita vimeingia, mapambano yameingia. Lazima upige vita hivi kwa ufanisi na kwa weledi ili watoto wako wasome. Bwana Yesu asifiwe. Inafika daraja la pili la kwenda form 6, form 5 na 6, bado hali ni hiyo hiyo mpaka chuo. Lazima upambane kwa sababu shetani amepanga vita dhidi ya hatima ya elimu. Sasa anamaliza, unaona jinsi ambavyo hatima ya elimu nayo ilivyo. Anamaliza chuo, anaenda mpaka chuo kikuu, amekuwa na elimu. Sasa kazi inakosekana, ajira inakosekana. Kwa nini? Kuna vita. Na mwanadamu katika maisha ana vipindi vitatu muhimu. Kuna miaka 30 ya kujitafutia. Kama ni elimu, basi umekataa elimu, umemaliza la saba, unaingia kwenye biashara, una miaka 30 ya kwanza ya kujitafutia. Kwa hiyo unapotafuta katika hiyo ni hatima ya kwanza katika maisha yako. Unatafuta kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni umesoma mpaka hapo umemaliza, lazima ikifika miaka 30 una kazi, kuna kitu unafanya. Hujasoma, ifike miaka 30 una kitu unafanya, kama ni biashara, kama ni kulima, lakini pia una familia. Kafika miaka 30 huna familia, watu watakushangaa. Huna kazi maalum, watu watakushangaa. Hakuna unachokifanya, unazurura zurura, watu watakushangaa, kwa sababu ndio hatima ya kwanza mahali inabeba na mafanikio yako. Mwaka 0 mpaka miaka 30, hatima ya kwanza. Hatima ya pili ni hatima ya kuwa na kazi umeseto kuanzia miaka 30 mpaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatima ya kazi ambayo mtu yoyote duniani akafikisha miaka 30 ya kwanza na kwenda 30 ya pili, hana kazi, hana familia, hana mke, hana chochote. Watu wanampa majina, huyu ni kapera, huyu ni nani, unapewa majina fulani fulani. Maana hiyo ni hatima ya pili ya kazi katika maisha yako. Hatima ya tatu ni ya miaka 90, miaka 60 mpaka 90. Miaka 60 mpaka 90 ni ya kujijenga kwenda kwenye nyumba yako ya milele, kuwarithisha watoto wako vitu ulivyo navyo, waone baba sasa anaenda kwenye nyumba ya milele, anatembea, lakini huku nyumba kuna vitu vinaonekana. Pigia Bwana Yesu makofi mingi sana. Ujue adui yako. Ukijua nguvu ya adui, kwanza unamjua adui, alafu ukajua nguvu ya adui. Kwa hiyo utajua utachukua silaha ya aina gani kwenda kupambana na adui. Ukienda vitani bila kumjua adui, bila kujua uwezo wa adui, utapigwa asubuhi, utapoteza maisha. Fanisi. Jambo la pili unalotakiwa ulifanye ukiwa umemjua adui, uwe committed na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jiunganishe na mwenye silaha. Mahali ambapo unachukua silaha zako, amri yako ya silaha iko kwa Mungu. Huna silaha hata moja. Hivi ulivyo, huna silaha hata moja. Ala ya silaha yako iko kwa Mungu. Ili umemjua adui, ili umpige vizuri, be connected with your God. Ukiwa connected na Mungu wako na Mungu amekukubali, unachomoa kila aina ya silaha unayotaka. Ukitaka bunduki, kwa sababu ni mtu wa bunduki, unachomoa. Ukitaka kombora, unachomoa. Amri ya Mungu wako ina kila silaha, huwezi piga. Jambo la tatu, umejiunganisha na Mungu. Kwanza umemfahamu adui, umejiunganisha na Mungu. Jambo la tatu, uwe na mbinu za kupigana na adui. Mbinu za kupigana na adui. Unaweza kuwa na silaha kubwa, lakini usipokuwa na maarifa unaweza ukapigwa na adui.
Nirudi tena kwa wale watu ambao walionekana ni nyota katikati ya jamii. Wengine wachungaji, wengine wanasiasa, wengine wafanyabiashara, leo hawapo. Kwa nini? Hawakuwa na mbinu. Unapofanya kazi yako, iwe ya namna gani, iwe ya rohoni, iwe ya kawaida, uwe na mbinu za kufanya kazi. Na mtu asiye na mipango siku zote hawezi kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mipango. Unapofanya kazi uwe na mipango. Wekea mambo yako ratiba. Uwe na mipango kwenye shughuli zako. Na ukiweka mpango kwenye shughuli zako, hakuna hata siku moja utasema kwamba hili nimeshindwa. Wengine wanasema mimi niko busy, niko busy, niko busy. Na duniani watu wanatafuta muda uliobaki wampe Mungu. Alafu duniani, kwa taarifa yako nikwambie, hakuna muda utakaobaki hata siku moja kwamba leo sina kazi, sina cha kufanya. Hii ya Mungu haitatokea milele. Lazima utengeneze nafasi, ujiwekee mipango katika shughuli zako. Ukijiwekea mipango kwenye shughuli zako, utapigana na adui kwa namna nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na mipango, mipango huzaa mkakati. Unakuwa na mkakati wa kutimiza ule mpango. Amen. Na ukishakuwa na mkakati sasa kutekeleza ule mpango, utafanikiwa. Unaweka framework ya shughuli zako. Bila framework, hujamaliza hili umerukia nyingine, hujamaliza hii umemaliza nyingine. Lazima uwe na framework. Ukiwa na framework ya shughuli zako utaenda vizuri. Jambo la tatu, uwe na imani. Uwe na imani kwamba una nguvu kwa sababu ya Mungu. Na ukiwa na imani, ujasiri unakuja wa kupigana adui. Kwa nini Mungu anasema Daudi anaupendeza moyo wangu? Kwa nini Mungu anasema Daudi aliupendeza moyo wangu? Daudi ana sifa kuu tatu katika imani. Sifa ya kwanza ni ile sifa ya ujasiri. Daudi alimuua Uria, alizini na mke wa Uria. Kwa hiyo Mungu bado anasema hakuna mtu anayeupendeza moyo wangu kama Daudi. Kwa nini? Daudi ni mtu wa toba. Jambo la pili, alikuwa jasiri, mwenye imani, lakini mtu wa toba, anajua kutubu. Amekosea, anaanika wazi, anasema Baba, makosa yangu ni haya na haya na haya, nimekukosea, nisamehe. Mungu anageuka, hasira ya Mungu inageuka, alafu anatangaza anasema, sina mtumishi kama Daudi, ameupendeza moyo wangu, kwa sababu yeye ni mtu wa imani. Pili, ni mtu jasiri. Tatu, ni mtu anayejua kutubu na kumrudia Mungu. Bwana. Jambo la nne ambalo ni la muhimu, piga vita kwa wakati wa Mungu. Kuna wakati Mungu anataka akutumie. Unaposoma katika Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 24. Samueli wa pili mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 24. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 24. Utaona jinsi ambavyo ni muhimu kupigana vita wakati wa Mungu. Ushindi dhidi ya nguvu za giza inahitaji kujidhabihu. Jambo la tano, ili kupigana kwa ufanisi lazima ujidhabihu ili upate ushindi dhidi ya nguvu za giza. Unapigana na mtu asiyeonekana na unapigana na silaha isiyoonekana. Lazima na wewe ujidhabihu, utafute hizo silaha zisizoonekana. Kujidhabihu ni nini? Kujidhabihu ni kujitoa na kujiweka mikononi mwa yule uliyemwamini, kwamba Mungu, mimi kila kitu ninachofanya ni wewe na maisha ninayoishi ni kwa ajili yako. Unajidhabihu, unajitoa. Kuna namna kama tano za kujidhabihu. Namna ya kwanza ya kujidhabihu, unajidhabihu kwa kuwa na muunganisho sahihi na Mungu wa mbinguni. Unaunganika kiusahihi na Mungu wa mbinguni. Ni namna la sita. Jambo la sita, lazima tuwe na nidhamu juu ya kanuni za Mungu. Hiyo jambo la sita, tuwe na nidhamu juu ya kanuni za Mungu. Ukisimamia kanuni za Mungu na ukawa na nidhamu, kama vile unapokuwa na nidhamu kwenye biashara yako, Na nidhamu ofisini kwako, kama unafanya kazi ofisini, una nidhamu kwa yule aliyekuajiri. Unatakiwa uwe na nidhamu kwa Mungu, kwa kanuni zote za Mungu. Jambo la saba na la mwisho, vita tulio nayo inahitaji wanajeshi waaminifu. Na wanajeshi waaminifu ni wale wanaojua neno, wanaojua kuomba, wenye uhusiano na Mungu, wenye ushirika na Roho Mtakatifu. Hao ndio wanajeshi waaminifu. Na hao wanajeshi waaminifu watashinda vikwazo vyote vya mashetani. Watashinda kila kitu ambacho shetani ameiweka kwenye njia zao, kwa sababu wako pamoja na Mungu. Vita hivi tunapigana pamoja na Mungu. Sasa napoenda kumalizia, naomba unisikilize kwa dakika chache. Pigana vita kwa weledi, pigana vita kwa maarifa. Mungu anakupenda, amekuumba ili ufurahie maisha, amekuumba ili ufurahie kazi unayoifanya, amekuumba ili akufanye kuwa mtu bora duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora duniani. Sasa kama ndio hivyo, ukifuata hizi kanuni tulizozitaja, Mungu atakuinua.